Naam, asante sana Hassan Mugambi. Hapa niko katika kaunti ya Kericho. Kwa wale ambao hawajawahi kufika katika kaunti ya Kericho, hii ndiyo taswira rasmi ya majani chai katika kampuni ya Finlays na vile vile kampuni ya Unilever. Hii ni moja ya zile kampuni kubwa katika kaunti ya Kericho ambayo yanajivunia majani chai katika kaunti ya Kericho, na hivyo basi ni moja ya kampuni ambayo inaongoza kwa uajiri wa kazi kwa wafanyikazi. Zaidi ya watu 20,000 wanafanya kazi katika kampuni za Finlays na Unilever. Na hivyo basi Kericho ikiwa moja ya kaunti ambayo inatoa majani chai kwa wingi sana nchini, na hivyo basi jambo ambayo imeweza kushtua wengi ni kwamba kampuni hii sasa itavuta wafanyikazi zaidi ya 1,000 ifikapo Krismasi mwaka huu. Wakati wengine watakuwa na safiri kwenda kusalimia familia zao, ni wakati ambapo familia zaidi ya 1,000 hapa watakuwa na hama kutoka kampuni ya Finlays wakirejea kwenda kutafuta kazi kwingine, kwani kampuni ya Finlays itaweza kufunga zile shamba kama ya Chemirei na Tarakwet ambayo yamekuwa yakipanda maua, na hivyo basi wanadai kwamba hawawezi kuimudu biashara ya maua tena, kwani wanadai kwamba hali ya anga hasa imechangia kukosa maua maalum ambayo inatakikana, na hivyo basi wafanyikazi wengi wanafanya kazi, na hivyo basi huenda wakakosa malipo. Ndiposa kampuni ya Finlays imeamua kufunga kampuni yao ya maua. Na moja kwa moja tunaungana naye Dickson Sang ambaye najua uko na kibarua kubwa sana Disemba. Ni wafanyikazi wangapi watavutwa sana na ni kwa nini wavutwe kazi?
Asante sana Martin. Mimi ni Sang, Branch Secretary wa Kenya Plantation and Agricultural Workers Union jimbo la Kericho. Ni kweli kwamba James Finlays juzi walitangaza ya kwamba wanataka wafanyakazi wote wa James Finlays Flowers waende nyumbani, warejee, warudi nyumbani kuanzia tarehe mwisho wa ifikapo tarehe 25 mwezi wa Desemba mwaka huu. Kinyume na vile walikuwa wametuarifu kama union ya kwamba yes, walikuwa na njama ya kufunga, lakini walikuwa wametuambia kwamba walikuwa wanapanga kufunga shamba mzima ifikapo Desemba 2020. Lakini maajabu ni kwamba wametudanganya, na ukweli ni kwamba wafanyakazi 1,100 watawachishwa kazi na ni ukora ya Finlays, because njama yao ni kwamba wanataka kuwepa mshahara ya yenye wanalipa wafanyakazi wa James Finlays Flowers, ambapo tuko na CBA yao moja independent na Kenya Plantation and Agricultural Workers Union, ili waende walipe, wapeleke ama kuexpand shamba la Limotit ambapo iko Londiani, mahali ambapo wanalipa wafanyakazi chini ya mshahara chini ya shilingi 5,000.
Naam, hasa ni kwa nini wanasema wanafunga kampuni ya Finlays?
Shida wanasema ya kwamba ni increased labor cost na pia wanasema ni maneno ya soko na maneno ya Brexit kule London ati imeaffect, pia maneno ya dola ati imeenda chini sijui nini, lakini hiyo ni kisinzio tu ama ni kutudanganya, kwa sababu ukweli ni kwamba Finlays wako na uwezo wa kulipa wafanyakazi mshahara. Shida tu ni kwamba wanataka kuhujumu Waafrika wafanyakazi ambao wanafanya kazi huku, na pia kudhulumu viongozi na kuhakikisha kwamba ekonomi ya Kericho na nchi mzima imeenda chini sana.
Labda tena jana tumeona kwamba waandishi wa habari wameweza kuzuiliwa ili waweze kufika pale. Pia wewe tuliona kwamba uliweza kuvamiwa. Ni nini hasa ilitokea?
Jana tulikuwa tunaenda baada ya hiyo barua ya tarehe 19 iliyoandikwa na Steve Scott wa James Finlays. Watu wa Standard Media wakanipigia simu wakaniambia tuandamane pamoja tuende tujaribu kuangalia na kuangalia hali ya wafanyakazi kule ndani. Sisi tukaamua tukaenda na gari ya public service ambapo ni matatu. Tulipofika kule Finlays ni kama kulikuwa na njama, kulikuwa na information ya kwamba tulikuwa tunaelekea huko. Maaskari wa KK walikuwa wanachunga hapo, walikuja wakazuia hiyo gari isiingie ndani, wakafunga mlango, wakatutoa ndani ya gari na kutuambia kwamba na kutuweka ndani illegally kwa muda wa masaa mawili.
Sasa neno lako la mwisho kwa wafanyikazi ambao, je, kuna njia ambayo mnaweza tumia kuweza kuhakikisha kwamba mmezuia wafanyikazi hao wasiweze kufutwa kazi?
Ndio jambo saa hii ofisi yetu kuu inashughulikia, hata katibu wetu Brother Francis Atwoli bado ataongea hivi karibuni kabla ya saa 7 ili pia atoe mwelekeo kama General Secretary wetu wa Kenya Plantation and Agricultural Workers Union.
Naam, asante sana. Ni Dickson Sang ambaye amekuwa akisimamia wafanyikazi ambao wanahudumu katika kampuni zile za Finlays. Ni wakati ambapo sasa vita imeanza. Naona mvutano kati ya serikali ya kaunti, pia wameamuru shamba hizi katika kampuni ya Finlays Waweze kurejesha zile title deeds ili waweze kupatiwa upya. Ni barua ambayo tumeweza kudhibitisha kwamba imetoka kwa wakili Wanyama ambaye anasimamia serikali ya kaunti ya Kericho, ambapo wametoa amri kwa kampuni hizi za Finlays kuweza kurejesha zile title deeds ili waweze kupatiwa tena. Na hivyo basi kuna uwezekano ambao sasa vita umeanza, mvutano kati ya serikali ya kaunti na kampuni hizi, wakati ambapo viongozi wanaendelea kukashifu hatua ambayo kampuni hizi inaanza kuchukua kutaka kuwavuta kazi wafanyikazi 1,100. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa kina ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi hasa yanajiri kutoka maeneo haya. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.